Inama, tukinyanyuka tunanyanyuka, tunasema adui ametoweka. Hebu weka kidole chini, anza kuandika lile unalotaka wewe. Andika katika ulimwengu wa roho, andika kile ambacho unataka kitoweke. Ikiwa yupo adui ambaye anatesa maisha yako, anatesa kama ni kwenye uchumba, ni kwenye ndoa, andika. Yesu alikuwa anaandika aliposimama, anasimama na majibu. Andika katika ulimwengu wa roho. Tunaandika kwa jina la Yesu, tunaandika kwa damu ya Yesu, tunaandika kwa jina la Yesu. Yupo Yesu, final say ya maisha yako. Andika, usichoke, andika. Na mwana mtu yuko mtu mmoja ambaye hajaandika, endelea kuandika. Riposeterebobosatara raboshataraboseketerebo raboshataraboseke rabositerebosika raboshataraboseketerebo rabosita raposeketerebo. Yupo adui. Sikiliza, kuna mtu katikati ananiumiza moyo na kuona na nakutazama, ninakuona. Hebu andika, adui anakutesa. Unaishi maisha ambayo sio kiwango cha Kristo, unatamani kuanguka. Mizizi ya familia, ndoa yako imekuwa ni kizuizi, lakini Yesu anataka achoronge, andike chini. Mwandiko alioandika haujulikani, alivyoandika, alivyosimama. Tunaenda kusema, nitasema mara tatu, nikitamka mara tatu utasema adui chomoka. 1, 2, 3, adui chomoka, adui chomoka. Bado sijasikia. Adui hawezi kupigwa kwa kinyonge namna hiyo. Iko nguvu ambayo inatembea. Riposeterebobosaka raboshatarabositarabosaka riposeterebobosaka raboshika. Mungu anasema ya kwamba yule mwanamke alikuwa ametenda dhambi, alikuwa hajaomba toba, alikuwa hajasamehewa, alikuwa amebeba mzigo wa uzinzi, dhambi ambayo ilikuwa na ni adhabu ambayo ni sawa na aliyefanya dhambi ya uhaini kwa serikali yetu. Lakini Yesu akasema, oh, rasha raboseta, haleluya. Oh, Yesu akasema kwamba oh, umesamehewa dhambi. Sikiliza nikwambie, haijalishi una dhambi ngapi, haijalishi umekosea jana, haijalishi umekosea ukiwa kanisani, yupo final say ambaye amebeba neema ya ajabu kwenye maisha yako. Ukibaki